Nyumba wajirishe ukae ulipe kila mwezi shilingi kadhaa. Na ijara zetu hazisui kisharia. Kisharia husikizana kwa miaka kisha ulipe kwa mwezi kadiri kadhaa. Ijara sahihi. Nimekodisha nyumba yangu miaka 5, kila mwezi unilipe shilingi 1000. Ile ndio ijara. Lakini nimekodisha nyumba kila mwezi 1000 tu, ni mushkili. Wengine hawajaizisha, lakini wengi hawajaizishi. Umpe muda wa kukoma ile ijara. Lazima ijara iwe na muda wa kukoma. Kwa kukhalifu namna hii ndio kana makesi katika maofisi. Leo tukigejea, leo tukakodisha nini, hakuna tena kesi. Nyumba yangu nimekodisha miaka 5, kila mwezi unipe 1000, hakuna haja kesi. Kimezika miaka 5 utatoka tu. Lakini nimekodisha kila mwezi shilingi 1000, ijara imepanda, hata kuongeza. Nyumba imeharibika, hata kutoka. Nyumba una haja nayo mpaka peleka mahakama, kwa sababu kukhalifu sharia. Ijara inafaa, lakini ijara ya kukoma ndio ifao katika sharia, kwa muda wa mwaka, kwa muda wa miaka 2, kwa muda wa miaka 10. Wal hawala, hawala ni kumpa mtu pesa hapo pokee kule, ni haja tu, lakini kwa sharia imefaa. Hawala, mimi nimekupa pesa Kenya unipe Tanzania kwa bei ya kule. Nimekupa pesa Tanzania unipe Kenya kwa bei ya kule, inafaa. Juwiza imejaizishwa ala khilafi alqiyasi lilhaja, kwa ajili ya haja.